Kwanza hongera sana kwa kuokoka, kwa sababu sio kila mtu ambaye anapata nafasi ya kuokoka.
Asante.
Wengi wamekufa wakiwa na dhambi, wengi wamekufa wakiwa wanafanya mambo ambayo hata unajua kabisa uso wa Mungu hauwezi kuwatazama kabisa. Lakini wewe umepata neema hiyo ukiwa hapa duniani kuokoka. Hongera sana na Mungu akutangulie. Leo nitakusaidia kwenye barua yetu, tutaongelea vitu gani vitano ambavyo unatakiwa ufanye binti ambaye umetoka kuokoka. Tunaelewa, mimi I do love jamani, mabinti wenzangu tumjue Mungu kwa kweli. Natamani wote tumjue Mungu. Yaani Mungu ni mzuri, Mungu ana raha, Mungu anapendeza, Mungu anavutia jamani. Yaani Mungu, I don't know, ukisema umwelezee sijui. Lakini leo nitakusaidia hivyo vitu vitano ambavyo unatakiwa ufanye binti ambaye umetoka kuokoka. Cha kwanza kabisa unatakiwa utambue kwamba ya kale yamepita, tazama sasa yamekuwa mapya. Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17. Usitishike na mambo ambayo umewahi kuyafanya zamani. It doesn't matter ni watu wangapi wanajua, lakini kwa kuwa Yesu amekuokoa, it means kwamba yale ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Tunaanza na sasa, sio kule. Unajua kule kutatumika kama ushuhuda mbeleni, lakini sasa hivi tunaangalia kuanzia leo na kuendelea. Kwa hiyo usiwe mtu wa kuona aibu au kusema kwamba watu wakiniona nimeokoka watasema nimeshindwa. Ni kweli Yesu alikuja kwa walioshindwa. Alisema kwenye Luka 19 kwamba alikuja kwa kile kilichopotea, including wewe hapa. Kwa hiyo usiseme kwamba watasema nimeshindwa. Ni kweli umeshindwa, kama vile Zakayo ambavyo alikuwa na kila kitu lakini alishindwa. Akaona bora yawe na Yesu kuliko kuwa na kila kitu. Kwa hiyo nataka tu kuambia na wewe kama binti, ni kweli umeshindwa na ndio maana umekuwa na Yesu, hata kama watasema nini, lakini jua ya kale yamepita na sasa yamekuwa mapya. Yesu anasema, Biblia inasema kusoma kwenye Isaya 43 mstari wa 19, inasema tazama nitafanya jambo jipya nalo litachipua. Unaona? Kwa hiyo na wewe Mungu amekufanya uwe mpya, atafanya jambo jipya ndani yako ambalo litachipua. Ile historia yako ya zamani ambayo watu walikuwa wanakujua nayo itafutika kabisa. Kama vile ambavyo Rahabu alikuwa ni kahaba, lakini Yesu alibadilisha historia ya Rahabu. Rahabu akawa nani? Akawa nyanya wa Yesu. Unaona, nikisema Yesu namaanisha Mungu, maana Mungu ni yuko ndani ya Yesu, Yesu yuko ndani ya Mungu, Mungu ni Mungu, Yesu ni Yesu. Lakini hivyo nadhani mtu ameelewa hapo kwamba historia ikabadilika. Rahabu akaolewa na Solomon, Solomon akamzaa Boazi, Boazi akamzaa Obedi, Obedi akamzaa Yese, Yese akamzaa Daudi. Kizazi kikaendelea kikaendelea mpaka kuja kuwa nyanya wa Yesu. Kwa hiyo Rahabu tunayemsoma kwenye Yoshua 2 alikuwa ni kahaba, lakini Rahabu tunayemsoma kwenye Mwanzo sura ya kwanza, nani Mathayo sura ya kwanza alikuwa ni nani? Ni nyanya wa Yesu. Kwa hiyo na wewe ni kweli ulikosea, ni kweli ulifanya hivyo, ni kweli umeshindwa, lakini sasa hivi anza chapter mpya. Kwa hiyo kwa lugha nyingine naweza kusema jisamehe sasa na uanze mwanzo mpya kabisa, mwanzo wenye kuvutia, mwanzo wenye matumaini. Najua mwanzoni sasa hivi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu kila mtu anakuwa anashangaa ameokoka kweli au ana pretend. Lakini wewe unatakiwa ukaze. Kuna wimbo mmoja tulikuwa tunapenda sana kuimba, naonesha msimamo wangu na wokovu wangu. Simamia kwenye msimamo wako, kile ambacho umekiamua leo tembea nacho mpaka baadaye, na watu watajua. Unajua mwanzoni watu wanaanza kwa kuchukia, kwa kusema, lakini baadaye wanaanza kutafakari, kweli huyu mtu amebadilika, kweli huyu mtu amekuwa mtu mzuri. Kwa hiyo ni hivyo. Kwa hiyo usiache, usijikatie tamaa, usiseme kwamba watu watasema nimeshindwa. Ndiyo, umeshindwa, na ndio maana Mungu ameamua kukusaidia, na Mungu anapenda walioshindwa, na ndio maana amekuokoa. Lakini kitu cha pili ambacho unatakiwa ukumbuke binti ambaye ni kwanza, kitu cha pili ambacho unatakiwa ukumbuke binti ambaye umetoka kuokoka ni kwamba sasa hivi maisha yako sio maisha yako, ni maisha ya Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Yesu alisema kwamba ukisoma kwenye Yohana 16 mstari wa 13, lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awatie kwenye kweli yote. Kwa hiyo Roho sasa hivi umempokea Roho Mtakatifu.
Mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze kwa namna anayotaka yeye na sio namna ambayo unataka wewe. Kuna vitu ambavyo Roho Mtakatifu atakwambia uviache, ni lazima ukubali kuviacha, kwa sababu kwenye hivyo vitu utakavyoviacha ndipo pana ushindi kwenye maisha yako. Mfano, kama kipindi nilivyokuwa naokoka, Roho Mtakatifu alinishuhudia kwamba natakiwa niache kusikiliza secular music, nikimaanisha nyimbo za kidunia, nyimbo za wasanii wa dunia, za mapenzi, za nini, natakiwa niache. Kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nasumbuliwa na spiritual husband. Nikisema hivyo namaanisha kwamba mwanaume wa kiroho au ya mwanaume wa kiroho, yani kwamba nikilala usiku lazima niote kwamba niko na mtu, unaona? I think you understand. Kwa hiyo ilibidi niache hivyo kwa sababu nilikuwa nahitaji deliverance kwenye hiyo category, kwa sababu sikuhitaji tena kuvutia yale mapepo ambayo yalikuwa yananifuata. Sikuhitaji tena kuyavutia kwa sababu secular music ni kitu ambacho kwa kinavutia, na Biblia inasema kimjaacho mtu ndicho kimtokacho. Kile ambacho unakijaza ndani ya moyo wako ndicho hicho ambacho kinaleta matokeo. Unaona, taa ya mwili ni jicho, ukisoma kwenye Mathayo 6 mstari wa 22 kwamba taa ya mwili ni jicho. Jicho lako likiwa safi, mwili wako utakuwa na nuru. Jicho lako likiwa bovu, mwili wako utakuwa na giza. Kwamba yale ambayo unayaconsume yana mchango mkubwa wa kuleta matokeo kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi Roho Mtakatifu aliniongoza kwamba niache secular music kwa sababu ni kitu ambacho kwa kinavutia mapepo kunifuatafuata. Kwa hiyo na wewe inawezekana Roho Mtakatifu kuna kitu ambacho anasema na wewe kwamba you need to let that thing go. So you need to let that thing go. Hata kama unakipenda kiasi gani. Inawezekana ikawa ni secular music, inawezekana ikawa ni movie, inawezekana ikawa ni labda kwenda club au kunywa pombe. You need to let it go. Hata kama unasema saizi nakunywa moja, no, you need to let it go. Kwa sababu maisha yako sio yako, ni maisha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo yeye ndio anayepanga, kwa sababu yeye ndio anakaa ndani yako. Mwili wako wewe ni kama tu hekalu lake. Kwa hiyo yeye ndo anapanga nini ambacho kinatakiwa kiingie ndani ya mwili wako. Kwa hiyo pointi yetu ya pili ni hiyo, kwamba mruhusu Roho Mtakatifu akuongoze. Unaona? Lakini kitu cha tatu, ili kusudi udumu kwenye wokovu, ni lazima ukubali kumjua Mungu kuliko kawaida. Sio, unaelewa? Biblia inasema jinsi gani kijana aisafishe njia yake, kusoma kwenye Zaburi ya 119 mstari wa 9, kwamba jinsi gani kijana aisafishe njia yake ni kwa kutii, ambayo ni kumtii Roho Mtakatifu, na kwa kulifuata neno. Tenga muda wako usome neno la Mungu. Tenga muda wako ili umjue Mungu zaidi. Kumjua Mungu ni pamoja na kusoma neno lake. Biblia inasema neno lako ni taa ya miguu yangu na ni mwangaza wa njia zangu. Zaburi ya 119 mstari wa 105. Kwa hiyo tenga muda wako ili neno la Mungu likae ndani yako, likuongoze, limulike maisha yako kwenye kila engo, lisafishe, likakatekate, likaponye kila kitu. Kwa hiyo tenga muda wako sahihi ili umjue Mungu, wokovu wako usiwe bure. Kama vile ambavyo ulikuwa unatamani kujua leo ni club gani wamefungua mpya uende, ndivyo hivyo hivyo unatakiwa ujue ni Mungu alifanya matendo gani makuu kwa wana wa Esau, matendo gani makuu kwa wana amini wote wote, sijui wanani wanani huko kwenye Biblia utajua, kwa wana wa Daudi, wana wa Suleiman, huko tafuta sana kumjua Mungu. Biblia inasema kumcha Bwana, ukisoma kwenye Mithali 10 mstari wa 27, kwaongeza siku za mtu. Ukianza kusoma neno la Mungu, kuna vitu ambavyo utaviacha ambavyo vitakufanya maisha yako yawe na furaha, yawe na amani, uishi maisha ambayo ulitamani kuishi, ambayo ulikuwa unahisi kama wengine wakisema wanaishi ni uongo, kumbe ni kweli. Ladies, I think mmependa nilichosema. Lakini kitu kingine tena ni kwamba kwa sababu umeshaokoka na umeanza safari mpya ya maisha yako, kaa nyumbani mwa Bwana. Biblia inasema kwamba nalifurahia, ukisoma kwenye Zaburi ya 122, nalifurahia waliponiambia twende nyumbani kwa Baba. Usiache kwenda kanisani wala usiache kumwabudu Mungu. Ule muda ambao ulikuwa unatumia kwenda klabu, nimesema weekend zile ambazo kwa sana boreka, ndio muda wa fellowship. Fellowship ziko nyingi. Kuna fellowship inaitwa Disciples Network, unaweza ukaenda kwenye fellowship zao. Kuna fellowship za kanisani kwenu, go there. Usianze kusema sasa hivi nimeokoka, natakiwa nitafute sijui nini cha ulinzi. No, ulinzi ni wewe na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo anza kwenda kwenye fellowship, tafuta sana kukaa nyumbani mwa Bwana.
Tulia kama Martha alivyokuwa ametulia nyumbani kwa Bwana. Unaona, kwa hiyo kaa sana nyumbani kwa Bwana, nenda kanisani, usianze uvivu. Tumejua masomo mengi tukiwa tuko shuleni kwa sababu tulikuwa tunahudhuria masomo. Kwa hiyo utajua mambo mengi kuhusu Mungu kama tu utakubali kuhudhuria nyumbani mwa Mungu. Okay? Na pointi yetu ya mwisho kwa siku ya leo, watii wale ambao wamekusaidia wewe kuokoka. Kwa sababu Mungu wale ndio amewatuma ili wakusaidie kuvuka kwenye steji moja kwenda steji nyingine. Nikimaanisha kwamba Mungu anapokuwa anamuokoa mtu lazima ampe mtu wa kumsaidia. Tunamuona hata nani, Samuel alivyokuwa anaanza kumjua Mungu, kulikuwa kuna Eli aliyekuwa anamuongoza Samuel. Na Daudi alivyoanza kumjua Mungu kulikuwa kuna Samuel ambaye alikuwa anamuongoza Daudi. Kwa hiyo ni hivi ndivyo ambavyo inavyokuwa kwamba tulia kwenye wale watu ambao Mungu amekupa kwa sasa. Sio muda wa kutafuta kanisa gani linajaza watu sasa hivi. Ni muda wa kutafuta ni nini ambacho unatakiwa ufanye ili watu wamjue Mungu kupitia wewe. Sio muda wa kuhama makanisa, kutaka kusali makanisa makubwa yenye majina makubwa. No. Kipindi naokoka nilikuwa nasali kanisa dogo. Kanisa letu still bado ni dogo. Yes, Calvary Prayer Church. Lakini kwa sasa hivi nasali TAG kwa sababu nimehama mkoa. Kwa hiyo Calvary hawana tawi kwenye mkoa ambao nipo. Lakini sikuwahi kuhama Calvary wala sikuwahi kujisikia vibaya, na nilijifunza upendo nikiwa niko pale. Tulikuwa watu 36 tu, lakini namshukuru Mungu sana sana kwa sababu kile Mungu alichokuwa amekiruhusu, kile Mungu alikuwa ameruhusu na wale watu waliokuwa Mungu amenipa walinisaidia sana na bado wananisaidia sana kwenye safari yangu ya wokovu. Kwa hiyo ukiwa unahamahama unataka ukasali kwenye makanisa makubwa, hakuna mtu atakayekuwa anakuongoza, hakuna mtu atakayekuwa anakusaidia kumjua Mungu, kwa sababu kila mtu atakuwa busy na mambo yake. Kwa hiyo ndio hivyo. Jina langu naitwa Tabitha. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Na kama ndio kwanza umetoka kuwa mwokovu mpya, pengine unahitaji company ya mtu kusoma Bible pamoja, then niko hapa. Sijaandika namba yangu, light, nitaandika namba yangu.